Twakushukuru Mungu wetu kwa neema yako na fadhili zako nyingi kwetu. Twaheshimu jina lako Bwana, maana umetupatia nafasi hii tena kuja mbele zako. Kupitia usomaji wa neno lako Bwana umetuzungumzia, na hivi sasa Bwana tunakapoenda Bwana kulisikiliza na hata kuendelea Bwana kulitafiti zaidi, tuomba ya kwamba Bwana neno lako likatuzungumzia kulingana na mapenzi yako. Zungumza nasi sasa tunaposikia, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Asante, tunaweza kuketi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Mungu ni mwema na hivyo ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningetaka kushukuru sana na kama vile mchungaji amenitambulisha kwenu, jina langu ni Gitonga Samuel na nimeokoka na tumikia Bwana katika kanisa hili la Presbyterian. Nafanya kazi pale Lang'ata na ninashukuru sana mchungaji, asante kwa sababu ya mwaliko huu pamoja na session yako katika wakati huu Mungu ametupatia ili tusikilize neno la Mungu. Kwa sekunde tu kidogo niseme ya kwamba kati ya mambo ambayo Mungu amenitendea, nilipokea muujiza wa ajabu, muujiza wa wokovu. Kwa hivyo mimi nimeokoka. Huwa nataka kupendea watu ya kwamba ama kuambia ya kwamba sitarajii maishani mwangu kupata baraka kubwa zaidi kushinda baraka ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale mengine kama Biblia inatuambia atatuzidishia, lakini ile ni baraka kubwa ambayo nilipokea. Mpokee salamu kutoka kwa washirika wa Lang'ata kule tunahudumu, mwazipokea zile salamu, na pia familia yangu pia wamewasalimia. Na basi nikishukuru sana kwa sababu wakati huu na ninapoanza kuhubiri hili neno, pia nikusema ya kwamba kati ya mambo ambayo nafanya pia mimi ni mwandishi, na kuna kitabu hapa ambacho nimekiandika hapa kwa Kiingereza ambacho kinaitwa The Economy of the Pulpit. Ni kati ya mambo ambayo tuliyazingatia wakati tulikuwa tunafanya utafiti, na tunaomba ya kwamba ni vizuri yasomwe kwa sababu hayo ndio Mungu anataka tujue. Na basi tunaomba ya kwamba Mungu atubariki tunapoendelea pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pokeza salamu zangu kwa mwenzako aliye kando yako, mwambie pokea salamu za Gitonga. Amen. Sasa tuko pamoja, si ni kweli? Basi kwa muda ule tuko nao, nashukuru kwa sababu hapa najua niko na marafiki wengi, wengine tumekutana, wengine hatujapatana. Nashukuru, naona Rachel hapa rafiki yangu ya miaka mingi. Tunashukuru pia kwa wale wengine ambao wako katika congregation hii, pengine tumehudumu pamoja, msikie ya kwamba tunawapenda. Somo ambalo tunataka kuzingatia na mambo ambayo tunataka kuelekea, tunayo muongozo ambayo mchungaji wetu na kanisa limetupatia mwelekeo, ambayo ni mambo ambayo yanazungumziwa kwa wakati huu. Tuko katika majira ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapomalizia wakati huu wa Lent ama wakati huu wa kumbuka kifo cha Yesu Kristo na kufufuliwa kwake, tunapomalizia pale, kama vile mchungaji ametaja, ni kwamba mahali ambapo ile Jumapili ya kwanza ya mwezi ujao tutakuwa na nafasi ya kumshukuru Mungu. Tunafanya Resurrection Sunday na itakuwa ni siku nzuri zaidi ambayo ni ya kushukuru. Na basi ili kuweza kupanga msingi ambao unatuelekeza pale, ningetaka kuzungumzia maneno machache ambayo yamezungumzwa, yamesomwa katika neno la Bwana, na mwongozo ambao tunataka kuzungumzia ni kuhusu tusimsahau Mungu wetu, do not forget the Lord. Na unajua Kiswahili sio rahisi, kwa hivyo kama kuna wengine wamesikia kama tumeng'ang'ana tukisoma Kiswahili, hata mimi nitang'ang'ana pale na naamini ya kwamba tutazungumza pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na basi tunazungumza kuhusu usimsahau Mungu wako. Na hili ni somo ambalo nataka lituongoze, maana kati ya mambo ambayo huwa ni magumu sana kwa mwanadamu kila wakati ni ile hali ya kukumbuka. Na wakati mwingi ya kwamba wakati Mungu anatufanyia mambo makubwa, wakati Mungu anafanya baraka ama analeta baraka katika maisha yetu, kwa wakati mwingi ni kwamba zile baraka wakati mwingine hufanya sisi tukasahau.
Hufanya sisi tukaona ni kama mahali tumetoka hatukumbuki vizuri. Na ndiposa nataka kuleta huu ujumbe tunapojiandaa siku ya shukrani, siku ya Thanksgiving, ya kwamba jambo ambalo lazima lituongoze ni kumtomsahau Mungu. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ndipo tunapata ule mwongozo ambapo unasema msimsahau Mungu wenu, na ambapo wakati Mungu alikuwa anazungumzia wana wa Israeli, na huu ulikuwa ni wakati ambapo wakati mwingine huona ni kama ulikuwa ni wakati mgumu kwa Mungu, maana wakati ule wale wana Israeli walikuwa wamemzoea Mungu sana, na walikuwa wanapitia mambo mengi sana, lakini mbele yao Mungu alikuwa anaona makuu yanayokuja, na alikuwa anaona mambo makubwa ambayo yako mbele yao. Lakini hofu tu ni moja ambayo Mungu alikuwa nayo, ya kwamba huenda ya kwamba baada ya hawa watu wabarikiwe, baada waone mambo makubwa ambayo tumeyasomewa katika lile neno, ya kwamba wale watu huenda wakamsahau Mungu. Akaendelea kuwaelezea mambo yatakayofanyika, ya kwamba wataenda wajenge nyumba nzuri, wataenda wafanye mambo makubwa kama kupata watoto na mambo mengine. Na anaendelea kusema pale katika mstari wa 17 ambao ni mstari mzuri sana, anatoa tahadhari. Na tahadhari hii inasema hivi: hivyo jihadharini msije mkajisemea mioyoni mwetu, tumejitajirisha kwa uwezo na nguvu zetu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na niliuliza swali katika somo la kwanza, nikauliza ninapohubiri hapa Bahati mnasemanga amen wakati wani? Jua ni vizuri tuelewane mapema ndio nisiwe na expectation ambazo haziko hapa. Amen mnasema wakati gani? Kule juu mnasema wakati gani? O, mwisho wa ibada. Sawa, nitagojea hiyo amen kubwa basi mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia hapa ya kwamba wakati mtabarikiwa na Mungu, isifike wakati mkaona nyinyi ndiye ambaye mlijifanya mkaweza kujitajirisha kwa neema yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema ya kwamba mkamkumbuka Mungu, yeye ndiye aliwafanyia yale. Wakati mambo yatakuendea vizuri. Na huwa anasema ya kwamba wakati mwingi the parting shot ama the parting point ya mwanadamu na Mungu ni katika baraka zake. Most of the times, wakati mwingi utapata ya kwamba watu wengi hutoka kwa wema wa Mungu wakati baraka zinapomjia. Wakati tuko katika ile hali ya kugojea, utapata ya kwamba wengi wetu tuko karibu sana na Mungu, lakini wakati ule baraka zinakuja, huwa sana sana tunamsahau Mungu. Na diposa mwongozo ni usimsahau Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako, mwambie do not forget. Mkumbushe vizuri kwa Kiingereza, mwambie do not forget. Anaweza sahau pia ati unajua kuongea Kiingereza. Mwambie do not forget the Lord. Basi ule mwongozo katika Kumbukumbu la Torati na Luka ni mwongozo ambao tunaupata pale katika reference ambazo ningetaka tuziangalie sana, na pia mwongozo ambao tulipata katika Zaburi 116 mstari wa 12 pale. Basi wakati Biblia inasema kuwa mwangalifu, be careful, ni tahadhari inayosema ya kwamba na kutahadharisha katika maisha yako wakati mambo ambayo yako mbele yako yatakuja katika maisha yako, kwa sababu mahali tunapoelekea. Na sasa hii ni prophecy ambayo nataka kutangazia vizuri ya kwamba mahali unaelekea ni pahali pazuri zaidi. Mungu anaenda kukuinua. Mungu amekufanyia mambo makubwa, na kwa sababu mbele yako mpango ambao Mungu ako naye ni mpango mkubwa. Unajua hata wanasiasa wakati mwingine wakatuambia wako na plan. Bwana asifiwe. Lakini kama kuna plan ambayo tunaweza itegemea zaidi ni mpango wa Mungu. Na kama tutakapoona hapo baadaye ni kwamba katika kitabu ya Yeremia Mungu anasema I know the plans I have for you. Mimi najua, anasema yeye mwenyewe anajua. Na katika ile mipango ni mipango ya kutufanyia makubwa, ya kutufanyia maisha yetu yakawa mema zaidi, maana tunapoelekea ni mapahali pa baraka zaidi. Lakini atatuambia tuwe waangalifu sana. Be careful. Ambia mwenzako be careful. Unapotahadharishwa katika jambo ukiwa unaenda safari, lakini yule anakuelekeza akwambie kuwa mwangalifu, maana amejua kuna safari wengi wanaenda, na wanapoenda hiyo safari huenda wakasahau mahali wametoka. Utaendelea kuzungumzia mwenzako, mwambie usisahau.
Maana wakati mwingine, wakati tumejawa na kiburi na mambo makubwa yakaelekezwa katika maisha yetu, wakati mwingi we are unable to manage our blessings. Na kati njia moja ya kuonyesha you are unable to manage your blessings, it is when you cannot give thanks where you coming from. Wakati utajipata ya kwamba sasa mambo imekuwa mengi sana, sasa unasahau hata yule ambaye amekufikisha pale. Wakati tunapogoja, while we wait, wakati tunapogoja mahali Mungu anatuelekeza, wakati tunapogoja zile baraka kubwa zaidi, wakati tunapogoja kuona mema zaidi, tusimsahau Mungu wakati ule. Usikuwe unagojea wakati ambao uko mbele yako ukausahau huu muda. Wakati huu, this is the moment to give thanks to the Lord. Bwana asifiwe sana. Ikuwe ni kwamba this is like the last opportunity. Na mimi huwa nasema ya kwamba katika kila kitu ambacho unakifanya, kifanye kama ni mara yako ya mwisho. Give thanks this time like there will be no other. Ya kwamba tutamshukuru Mungu like I have no other year to live. Bwana asifiwe sana. Na kuna mambo mengi ambayo utayafanya kumshukuru Mungu. Pengine itakuwa ni mambo ambayo ni miaka ambayo Mungu amekupatia. Give thanks like this is your last year. Bwana asifiwe sana. Usiwe unasema nitakufanya hivyo next time. Huu ndio wakati. Na basi tusimsahau Mungu wakati huu. This is the moment. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako this is the moment. Maana next year hatujui kama itakuwa namna gani. Huu ndio wakati wa kumshukuru Mungu. Wakati tunakuja katika madhabahu haya, when we are spiritually being prepared with a foundation, ni vizuri kujua ya kwamba huu ndio wakati wa Mungu. Kwa hivyo lazima tuvae miwani ambayo inaelekeza kulingana na mapenzi ya Mungu. You know the problem with this life is like wakati mwingine we put the wrong lenses. Bwana asifiwe sana. When you are having the wrong spiritual lenses, you cannot see the will of God. Utaanza kuona ni kama mambo yameharibika. Lakini wakati unaangalia mambo kwa miwani ya Mungu, seeing things from God's perspective, you will be able to thank God. Bwana asifiwe sana. Wakati utaona wakati huu, you only need to have the right spiritual lenses. You will be able to give thanks. Lakini kama your lenses are the lenses of this world, hata ile milima hautaona. Hautaweza kuona mbele. Lakini when you put those lenses, wakati umevaa miwani ya Kristo, miwani ya Roho Mtakatifu, you will be give thanks because the tomorrow is brighter. Oh, amen. Tulikubaliana ni mwisho wa service, eh? Hallelujah. When you begin to see things in the lenses of God, the perspective of God, then you begin to see your future being brighter. Because Mungu mahali amekuweka, amekuweka kwa muda huu, sio kwa muda wa kesho. This is your moment. Somebody say amen. Na ndiposa mwandishi anauliza pale swali katika Zaburi. Anauliza ni nini kile ambacho nitamwelekeza ama nitamfanyia Mungu? What shall I render to the Lord for all his benefits towards me? Ukiangalia benefits ama mambo Mungu amekufanyia. Wanakwaya wataimba wimbo waseme amenifanyia amani. God has done so much for you. Bwana asifiwe sana. Tusichukulie mambo kidogo ambayo unayaona. Kuketi kwako ni baraka. Bwana asifiwe. Ama hivyo unaketi unafikiria ni kawaida. Bwana asifiwe sana. Unajua kwa hata kuketi ni blessing. Hata kuangalia na macho ni blessing. Kufunga macho, hata kumea kucha. Ladies, hallelujah. Bwana asifiwe. I know you are investing a lot these days, eh? Lakini ni kusema ya kwamba even the small blessings are from the Lord. Tusizoee tukaona we are getting used. Wakati mwingi tunazoea baraka za Mungu. Na kuna hii ambayo kwa Kiingereza sijui kwa Kiswahili ni nini, inaitwa familiarity, kuzoea, uzoefu. Sometimes we get used to God. Na wakati mwingine kwa Kiingereza wanasema ya kwamba a repeated privilege becomes a right. Mtu anapokufanyia kitu kila wakati, unazoea, unaona hiyo ni kama you are right. Bwana asifiwe sana. Wakati Mungu ametubariki sana na kuna mambo mengi ametufanyia, some of us it has become your right. Ndiposa utaona watu wengine wanaona kama I have a right to live. Bwana asifiwe. Kumbusha huyo mwingine na Kiingereza ndio akumbuke pia unajua Kiingereza, mwambie it is a privilege. It is not a right. Bwana asifiwe. Sio kwa sababu ukajiona ya kwamba wewe ndiye ambaye unafaa zaidi. Because the moment we stop giving thanks to God, we have already taken the privilege of God to become a right.
Unapoambiwa ni wakati wa Thanksgiving, unaona kama ni kusukumiwa. It becomes like you are being pushed for it. We must normalize thanksgiving. Lazima tujijue ya kwamba even me being here the way I am, sio privilege, sio right, it is a privilege by God. Kuketi kwako, Bwana asifiwe sana. Kuwa na familia yako, kuwa na kazi yako. Kuna mambo mengi Mungu anatufanyia, lakini kwa wengine wetu we have taken it as a right. Ambia mwenzako, it is not a right. It is a privilege. Ndiposa Daudi akasema ya kwamba I will pay, not I will give. Nitalipa, ni kama nitatoa, yani dhabihu ambayo inakubalika kwa Mungu. Mambo manne kuhusu shukrani, kwa sababu sio right, it is a privilege. Mungu huwa sauti yake husikika wakati tunaposhukuru. God is loud in thanksgiving. Wakati utajizoesha kumshukuru Mungu, he will be loud in your life. Utakuwa unaonekana, utajulikana, yaani mambo yako yataendelea vizuri. Wakati unajua ya kwamba it is a priority, utaifanya ya kwamba ni jambo ambalo umelipanga. God will be loud enough in your life. Number two, ni kwamba lazima sisi tufanye uamuzi wa roho zetu. It is about purpose. Ya kwamba katika mambo ambayo yananifuata nyuma, jambo ambalo sitakosa kulifanya ni kumshukuru Mungu wangu. Maana wakati mwingi mambo huwa mengi, si tunapitia mambo mengi dunia hii. Yaani utajipata ya kwamba ukiangalia priorities zako, mambo ya Mungu yanaenda kukaa yako nyuma sana. Utapata ya kwamba you no longer prioritize God. Na diposa tunasema ya kwamba hata wakati mambo ni mengi, school fees lazima tulipe, ushuru lazima tulipe. What is your priority? Is God your priority? Is thanksgiving your priority? Je, hili ni jambo umewekea kipaumbele ama ni jambo ambalo itakuwa ni kwamba when and if? Bwana asifiwe sana. It is about planning, purpose. Namba tatu ni kwamba thanksgiving ni pillar of faith. Thanksgiving, wakati unajifunza kupatiana, you will have a foundation. Ni kama hii nyumba ambayo imewekwa pillars. Hii pillar imetoka hapa chini, haijafika hapa, imeenda mpaka chini kabisa. Msingi wa Ukristo wetu ni kujua ya kwamba lazima tumshukuru Mungu kwa yale ambayo tutendea. I don't know what you are thinking about right now. Ya kwamba thanksgiving, it has to be a pillar. Number 4 ni kwamba unapopatolea Mungu, it touches the heart of God. Bwana asifiwe sana. Unapompea Mungu, it touches the heart of God. Na hili jambo likafanyika katika somo la pili, Luka 17 mstari wa 11. Katika hii hadithi tunazungumza kuhusu wale ambao walikuwa wameponywa, wale watu 10 ambao huwa tunasema, na hii ni a very rich sermon inayozungumzia wale ambao waliponywa, lakini Jesus heals 10 and saves one. Kumaanisha nini? Ya kwamba ni mtu mmoja ambaye aliponywa, lakini ni mmoja tu alirudi ambaye aliokolewa. Kumaanisha nini? Ya kwamba kati yetu ama katika maisha yetu utapata nafasi za kurudisha shukrani huwa nadra sana kati yetu. Na kama haya tunaifanya kama statistics, ni kumaanisha ya kwamba out of spiritually tunaona ya kwamba out of 10 people, kati ya watu 10 ni mtu mmoja tu hutoa shukrani. And that is a very serious statistic analysis. Na mimi ni mtu wa statistic, huwa nafanya hizo mahesabu. Ukiona mahali unasema mtu mmoja kati ya ama baadhi ya hawa kati ya hawa, utajiuliza swali kubwa sana. Spiritually, where are we aligned? Tukifanya hesabu katika kanisa hili la Bahati, tufuate ile method ambayo Jesus Christ aliipatana nayo. Na unajua kwanza yule mmoja ambaye alitoka kufanya ushukrani, they were not expected. It was the least. He was a Samaritan. Yule hata hakuwa unexpected. Kama sasa hii kanisa tumejaa hivi, mtu na siku ya Thanksgiving mchungaji ametuambia itoke tu mtu mmoja kutoka huko ambaye hakuji hii kanisa ya Bahati, huyo mkuu mmoja ndiye amekuja kufanya shukrani. Sisi wengine wote tuwe ni kama tumewachwa. Mathematically ni kusema ya kwamba 1 out of 10, hebu hesabu mahali huko, hesabu watu 10. Haleluya. Hebu hesabu watu 10. 1 2 3 10. Sijui wewe uko na namba ngapi? Umejihesabu namba 1 ama 10? Sasa kati ya nyinyi watu 10 mmeketi hapo, only one gives thanks in this church. Uliza mwenzako, wewe uko namba ngapi? Hiyo hesabu ikifanywa, wewe unajiona wapi? Are you among the one? Because mathematically figures tunasemaga kwa hesabu they don't. Bwana asifiwe sana.
May God help us that we are not accounted. Kama tunahesabu makanisa Bahati, Lang'ata, kwingine ikiwe Bahati ndio number 1. Hallelujah. Tukihesabu familia 10 hapa, that my family will be number 1. Tell your neighbor purpose. Mwambie fanya uamuzi. Jesus was troubled by that story. Now why do we get there? Kwa nini tunajipata pale? It is because tunachukua matters in our own hands. Wakati sisi tunaona mambo ambayo yanafanyika, tunaanza kuachana na Mungu, tunaanza kuyachukulia sisi wenyewe. We leave God and allow ourselves to take matters in our own hands. Wakati wewe utaamua mambo yako, utajifanyia kivyako. Utasema mimi ndio ninajishughulisha. Maana sasa Mungu ni kama unamtoa kwa hii hesabu. You take matters in your own hands, then you cannot give thanks. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati tutamruhusu Mungu atusaidie na atufanyie mambo yetu, na ili tuseme ya kwamba liwe liwalo, I will give thanks. Bwana asifiwe. Ya kwamba mimi sitajichukulia mambo katika mikononi mwangu. Nitakubaliana na Mungu aniendeshe hii safari, maana ako na uwezo. Na ili tusichukue mambo katika mikono yetu, ili tusianze kujitegemea sisi, so that we don't get to that point of verse 17 inayosema ya kwamba that do not allow yourself to that you are the one who makes wealth. Ni Mungu atakusaidia. Then we have to use the principles of thanksgiving. Na nitawapatia tatu ama nne peke yake. Principle number 1, thanksgiving is an uphill task. Ya kwamba mambo ya shukrani si ya mambo ya urahisi, ni mambo ambayo utabidi kujitoa katika moyo wako. Wakati unasema kushukuru, kati ya wale watu 10 mmoja anarudi, alijisukuma kurudi. Maana kuna haja gani wewe umefika huko alafu unarudi? Hata ninafikiria yule jamaa walikuwa na story hapo, wakaanza kuulizana nini ni baya huyu fala ni nini naye ana shida akirudi huko, ulimaliziwa si usonge ukisonga. Vile vijana wanasema, si ni kweli? Na wengine wetu watajua ya kwamba it is not easy to come back. Ya kwamba unapofanyiwa kitu mzuri, you will come back and say thank you. Ya kwamba sisi katika maybe mambo ambayo mchungaji wetu kwa mfano ametuhubiria, amefanyia, ni wangapi pengine huwa napata nafasi kuja kumwambia mchungaji asanti, ulifanya vizuri. Ama elder baada ya kung'ang'ana na district. How many of us? Ni kumaanisha ya kwamba ukiangalia the things of thanksgiving is not easy. Bwana asifiwe sana. Hata watoto wetu katika boma zetu lazima tuwafunze kufanya nini? Kutoa shukrani. Ya kwamba you do not allow yourself ile privilege ikakuwa ni kama right. Because if you do that, then hautaweza. So it is an uphill task. That is number one. Number two, principle inasema it requires discipline. Ya kwamba lazima ukuwe mtu ambaye amejipanga katika ile hali bila kuangalia nyuma. It is discipline. It's an important discipline. Ya kwamba wewe umeamua nitafanya vile na sitakosa kufanya liwe liwalo. I will choose to give thanks to the Lord for everything that he has done to me. Bwana asifiwe. Na hii ni kumaanisha ya kwamba tunapofanya vile, then thanksgiving becomes loud to God. Ya kwamba in thanksgiving God is loud. Ya kwamba tukasema ya kwamba wakati Mungu tunamshukuru, he will be very loud to this church. Hapo ndio imani ilikuwa inakujia. Wacha nirudie ndio sasa mshike laini, si ndio? Nasema when you learn to give thanks as a church of Bahati, God will be very loud in this church. Kumaanisha haitakuwa mng'ang'ano mkubwa kujua this is a hotspot of blessing. We need to make this church a hotspot of blessing. Ya kwamba watu wanapozungumza kuhusu hii district mnaenda huko nje, watu wanajua watu wa Bahati ukiona wanaenda hivi, hawa watu wamebarikiwa. The signature is thanksgiving. Tunapokuja hapa, tusikuje kama ni an event. Thanksgiving is not an event, brothers and sisters. It is a sacrifice to God. Bwana asifiwe. Na kama hapa kuna mtu anasema ati maybe ameenda mchungaji amelaunch event. Reverend, we have no event on that day. People will be coming to give thanks to the Lord with a sacrifice. Na wakati you give a sacrifice, God honors a sacrifice. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba we will give God an opportunity to bless us more. Tutampatia Mungu nafasi ya kutupatia baraka zingine zaidi. In fact, hata nina expect mchungaji tuanze kuwa na demonstration hapa. Watu wakisema we want to give even thanksgiving every month. Bwana asifiwe. When it is not an event, ya kwamba kila siku itakuwa siku ya kuja kufanya nini? Shukrani. Ya kwamba Mungu atakuwa anatutendea mengi zaidi. So it is an uphill task. So I am challenging ya kwamba let us keep up task.
It is an uphill task. Sukume kama huyu jamaa. Huyu jamaa anajaribu kupambana na hii mawe, lazima ipande hii mlima. Bwana Yesu asifiwe. And as we do that, tukumbuke ya kwamba every day God has a plan for us. We are climbing up the stairs. Tuweze kusukuma uwepo wa Mungu, tuweze kuendelea mbele na tusijione ya kwamba tuko chini sana. Maana huwa nasema ya kwamba even the first stairs is a top to somebody else. Wakati unajisikia uko chini sana, hapo chini ni juu kwa mtu mwingine. Kwa hivyo usiende ukaona ni kama kwamba you are at your worst. Even in your worst situation, there is a reason to give thanks. Unaposikia ni kama haujafika kule juu, yule jamaa amefika pale anaendelea, ni kweli. Kuna wengine, we are not in the same place, hatuko katika mahali pamoja. Kwa hivyo tunapokuja kushukuru Mungu, tusimshukuru kama yule mwingine. I will come as myself because even in my first stairs, I am on the top because somebody else is looking up to me. Mutiranyita. I am saying that God expects you to look at yourself as at the top. Unapojiangalia ukaona wewe ni mnyonge na kama hauna lolote, mahali ulipo, it is an opportunity for God to propel you to another higher height. Na ili Mungu aweza kutumia your position to elevate you, you must be thankful at your current position. Usikaona ya kwamba mimi I am nothing. God does not expect you to go alone to give thanks. Ana expect kile ambacho uko nacho uweze kukitumia kama a sacrifice to elevate you to another position. Do not forget the Lord. Ambia mwenzako, do not forget the Lord. In thanksgiving, tunasema kuna signatures of thanksgiving. The signatures of thanksgiving, namba kwanza ni purpose. You have to choose in your heart. Amua kwa roho yako. Hii si msukumo wa system ya kanisa. Huu ni msukumo that comes from within you that pushes you for something. Bwana asifiwe sana. Wakati una purpose ni kumaanisha ya kwamba mambo ambayo ni ya kimungu yanaanza kukufanya upate na msukumo wa kumtumikia Mungu. That you are even pushing yourself beyond. Mpaka you have sleepless nights. Bwana asifiwe. You know when you purpose to do something, you have sleepless nights. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo jambo ni la muhimu sana. Even now for Thanksgiving lazima ianze kutupatia sleepless nights. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wengine wanaamuka usiku wakifikiria mambo. Ni wangapi wanaamkaga usiku wakifikiria mambo? Sasa shida ya watu wengi hapa tunaamkanga si kwa sababu ya maloan, school fees, sijui kasongo, sijui where, sijui KRA. Among the things ambazo zinafaa kuamsha usiku, have I given thanks to the Lord? Ati waririkana muthenya ucio, waririkana handu haria ngoro ĩkahahũka mũno. Hallelujah. When you remember there is a thanksgiving and you are thinking about it every day as you walk, as you go to your business tomorrow, that we have a thanksgiving. Because you have purpose in your heart, that this one I'll make it a signature, because purposing is a signature of thanksgiving. Ya pili, keep the relationship with God. Hauwezi mpatia Mungu na unapompatia, if you do not have a relationship with God, it's all in vain. Relationship yako ya ship na Mungu ni ya muhimu sana so that you are able to give thanks that relates with God. Worship is relational. You cannot worship that that you are not related with. Ili tukaweza kumshukuru Mungu, lazima itoke kwa roho zetu. We have a relationship with him. It is a choice. Bwana asifiwe sana. The signature of thanksgiving, it is a what? Ni uchaguzi wako. Hauwezi sukumiwa. Hallelujah. Hii sio ile ya kutangaziwa ama kuonekana. It is a choice you have to make ya kwamba I will choose to give God regardless. Tunajua kuna kadeni na kusukuma, lakini that is not related to giving thanks to God. Go ahead and choose to give to God. Ya mwisho is that trust wins. Ya kwamba wakati unapomwamini ama unapo trust Mungu katika mambo yako, you will have a reason to give God. Brothers and sisters, conclusion is this. Mungu ako na mipango mizuri juu yako. I want you to know, ambia mwenzako, God has a good plan for you. Na kwa hivyo usikose kufanya mambo ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya your current situation ikakufanya kukosa kumshukuru Mungu because of the future. The Bible says, na tutasoma pamoja hata kama ni Kiswahili tujaribu Kiingereza, tung'ang'ane tu. Inasema, for I know the plans I have, declares the Lord, Prosper you, plans to give you hope. Please put on the lenses of God. Uanze kuona your future and use the current to respond to God. Usirespond to God with only your current. Look at where God is taking you. Kama Mungu ako na mipango mizuri juu ya maisha yako, then you have a reason to give thanks to him today. Bwana asifiwe sana. Because tomorrow will be brighter than today. Bwana asifiwe sana. And he says ya kwamba mbele iko sawa. He has given you hope. There is hope for the future. So stop holding because of tomorrow. Usiseme ya kwamba I will not give thanks kwa sababu ya the future that is coming. Wengine wata withhold. Sometimes you have withheld blessings just because of tomorrow. Wakati mwingine tume withhold baraka zetu tukijua ya kwamba wacha tujiwekee kesho, hatujui vile itaamuka. Hapo you have to translate that one in your mother tongue to understand that statement. Kesho hatujui vile tuko, wacha nijipange. Wakati mwingine tunajipanga na vitu za Mungu. So you are saying I will not give thanks this Sunday kwa sababu kuna school fees inakuja. Unaweka thanksgiving yako which was meant to be an offering of thanksgiving. Unasema hiyo ndio itaenda kulipa school fees. That one will deny your blessings. Do not withhold, because God says the future belongs to me and I have a good plan for you, declares the Lord. Kwa hivyo ya kwamba hata kama tutaamua ya kwamba siku ya leo we must trust God for today. Ya kwamba God, if we can trust God for today, for tomorrow, he is able to bless us. Bwana asifiwe sana. Na shida mingi ni kwamba too many of us, we have not trusted God for that much. Na kama hatutamwamini Mungu, will he trust us? How much can God trust you with? Now, I was saying this in the English service, ya kwamba if God cannot trust you with much, it is a problem, it's a relationship problem. Na ni kama sisi na watoto. Sijui how much can you entrust your child with? Unaweza patia mtoto wako 100 aende supermarket. Na kama haumwezi mtrust na 100, would you give them 1,000? Hello? If you cannot trust mtoto wako na shilingi 100, unaweza mtrust na 1,000 kwenda supermarket? Can you do that? Part of the reason as to why we cannot be pushed ahead by God is because we cannot manage our current situation. If God cannot entrust you with the current, the future, he cannot trust you with it. For God to entrust us, lazima na sisi tujitoe with our current situation. Because if God wants to bless you and you cannot afford to grow out of this current situation, itakuwa shida. Na ndiposa, hata some of us, we are stagnating even spiritually because we cannot be entrusted with the future by God. Utapata kwamba wengi wetu, you have 1,000, but God cannot trust you with 100. Fanya hesabu ya tithe. Hallelujah. If God cannot trust you with 100,000, because how much is 100,000 tithe? Mathabu ni maritũ ha? Yeah? What is a tithe of 100,000? Angĩkorwo mwathani ndangĩkwĩhokera 100,000 tondũ nĩoĩ kũna 10,000 nĩ ikũgiaga. It will be a problem for God to give you a million because it might lead you to somewhere else. Gũkũ kũrĩ andũ mangĩheo milioni mage gũka kanitha. Because they have multiplied their all, their what? Their needs and even their expenses. God must trust you with the current for you to elevate you because he says, I have a good plan for you. Brothers and sisters, every thing happens with God's plan. Mpango yote iko kwa Mungu. Mtu mmoja anaitwa Walter akasema ya kwamba everything happens with God's perfect plan. Mungu ako na mipango mizuri. For us, we must thank God for the current. But those who wait upon the Lord, declares the Lord. Mungu anasema, they shall renew, he shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They will run and they shall not grow weary. They shall walk and not faint. Tunapomwamini Mungu, when we believe in this thanksgiving, God will elevate us. My brothers and sisters, nataka kuwapatia hope ya kwamba hatujachelewa. It's not too late. It is not too late. Ambia mwenzako, mwangalie na kasmile, mwambie it is not too late.
Ĩ ndũgakĩinũke ũkiugaga rĩu Gĩtonga nĩ atũnina biũ. God is speaking to us. He's telling us you have an opportunity. A day is coming. Hallelujah. And we have to have some, the next 2 weeks will be sleepless nights as we think about mean ngacokeria Ngai ngatho atĩa? How will I give thanks to God? It is not too late for your family, for as an individual. It is not too late wewe kumshukuru Mungu. God has given a chance. Friends, tunapoketi hapa, we are in three zones. Three zones. Na kila mmoja wetu as we leave this service, nataka ujiulize, where do I belong? We are in three spiritual zones. Some of us, wengine wetu, tuko katika zone ile ya red, red zone. Wakati unapoenda kwa barabara hii mataa ikuwe inakukumbusha. The red zone represents wale ambao tunasema the resisting voice. Wale ambao wanasikiliza neno la Mungu but they are resisting. You avoid everything to do with God. Uko too busy with God. Uko na all manner of excuses. Unasema mimi niko na mahitaji mingi, niko na shida mingi, niko na bills, niko na nini. You are too busy for God. You have all manner of excuses. Rebellion is a major sign. Wengine wetu we rebel. Tunaanza kusikia mvuto huko nyuma, I am rebelling. Hata sitakuja hiyo Sunday. Mimi hata sina kitu ya kupatiana. Me I'm still low there. Sina kitu. That is the resist voice. It is called the red zone spiritually. Number two, inaitangwa the yellow zone. The yellow zone hii ni ile ambayo haijulikani. It is the lukewarm. Wabao uko inconsistent in your faith. Uko hypocritical. Hypocrisy is a major sign ya kwamba Mungu amekubariki lakini unajificha kama wale waliuza shamba ya Mungu, wakauza shamba wakaleta ambayo haikuwa halali. Wengine we lack self control. Ya kwamba you cannot control yourself. Unajipata ya kwamba Mungu amenibariki but I cannot control my offering of thanksgiving. You are lacking self control. Huwezi amua ya kwamba hii nimeiweka kwa hii bahasha, mchungaji amesema kuna bahasha. I will refuse to leave that church kama Asha hajanipatia bahasha yangu because I will go with it saying I have a reason to give thanks. Wengine we are easily swayed away. Wakati unafika mahali, if you are in this situation, in this category, hawa ni watu ambao they are swayed. Umefika siku ya Thanksgiving ulikuwa umejipanga, alafu unasikia simu ya ushago, ng'ombe ni irarwarire. He. Then kwa sababu hii sasa itafanya namna gani? Sasa ni ng'ombe ama ni Thanksgiving? Unaanza kusema sasa hapa you are easily swayed. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako don't be swayed. Mwambie usianze kuchange nini? Direction. Yeah? Ati siku tu na unajua shetani ako na temptation and I am not prophesying, lakini nakwambia saa hizi unajipanga Thanksgiving, you have to be very alert. Maana shetani huleta a lot of temptations. Ile siku kabla tu ya Thanksgiving, gari inaanza kushemuka. Hallelujah. Nataka ufikirie kama makanika. Sasa gari na inashemuka na kesho ni Thanksgiving, wewe utafanya gani? Inconsistency, indecisive. Spiritually you have to be aligned. Ya kwamba kama ni ya Mungu, I will not be swayed. Wengine wetu, oh, ni masaa imeisha ama inaongea bado? Hallelujah. Ndio goko bahati no korwo mathaa mathira nĩ ciĩrengaga. Bwana asifiwe. Lakini nimemaliza sasa. Ya kwamba don't be swayed. Don't be swayed. But I have come with a slogan today, the spiritual direction. Brothers and sisters, there's a category of people who belong to the green zone. In the green zone is a zone ya kwamba you are always looking for a chance to serve and give thanks, a chance to grow, a chance for fruitfulness, a chance for faithfulness as a major sign. Ya kwamba tutakaa kama watu wa Bahati, ya kwamba tuko na one slogan. Tunasikia mambo ya politics. Na slogan yetu kama Bahati is please go green, please go green, please go green. Wakati tuko katika this place, it will not be about the minister. It will not be about the leadership. It will be about the glory of God. Ya kwamba watu watakimbilia madhabahu haya kuleta uwepo wa Mungu, kuleta dhabihu zao. We will fall in the presence of the Lord and come and surrender before him and tell the Lord, here I come. This is my sacrifice.
Ya kwamba tu sisi kila mmoja atasema we will come with our families and offer the sacrifice because we are in the green zone of the spiritual realm. And when we do that, tutakapofanya pale, we will walk the cycle of the glory of God. When we fear him, we will walk in his ways. When we walk in his ways, we will love him. When we will love him, we will serve the Lord. When we serve the Lord, we will glorify the Lord. When we glorify the Lord, we will fear him, for he deserves honor and glory. And I have finished. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Father, in Jesus' name we thank you. Come on, just go ahead before the Lord. Tunapoinama mbele za Bwana, tumwambie Bwana asante, maana umetutendea mema. Umenifanyia mema Bwana. Umekuwa mwaminifu. As you bow down before the Lord, I don't know what zone you are right now. Some of us are in red zone, brothers and sisters, ya kwamba utakuwa katika janga kubwa. Wengine wetu, they are trying to come out, but they are still in the yellow zone. I usher you into the green zone of serving, the green zone of thanksgiving. You may be seated here in the presence of the Lord, brothers and sisters. I offer you an opportunity. Unaweza kuwa umeketi katika kanisa hili, but I have said, unless you have a relationship with God, you have nothing to thank God for. Kama kuna shukrani kubwa ambayo itatendeka katika hii season, it is the salvation. Unapopatia Mungu roho yako, you will exit the red zone. Are you here in the red zone, yellow zone? Na unataka kwenda green by giving your life to Jesus? Just shoot up your hand. Tell the Lord, here I am. God, I want to get saved. Hiyo ndiyo miracle kubwa zaidi that can happen in this season as you give thanks to God. Tuliuliza hili swali na Mungu akawavutia wengi. Na sasa nataka kuleta hili swali kwako. Are you there? Up there? Down here? As you bow before the Lord, na Mungu anakuconvince ndani ya roho yako, I need to go green. I no longer need to stay in sin. Sitakaa kwa dhambi tena. Inua mkono wako, we will pray with you in the name of the Father. Thank you, Jesus, for your goodness. Are you there? Just shoot up your hand. Make sure I can see your hand. Mahali ulipo, unataka kupatiana maisha yako kwa Mungu. Na pale mmoja, asanti. As we bow down before the Lord, tunapoomba sisi wote, we all need the grace of God. Just come. Kuja hapa mbele, tutakupatia nafasi. It's not too late. We have time for you. Come, huko huko juu, just kuja tu, tutakupatia nafasi. If you can be able to go, come. Sijui kama anaweza saidiwa na ushers, naweza kuja pale. Kuna mwingine? We want to pray for you. This is a victorious service. Receive your miracle today in the mighty name of Jesus. I declare that the blessings of God will be upon you as you accept Christ. Just come. We will give you an opportunity. Anybody else? Mwingine ameinua mkono? Naona tu mmoja juu. Sijui kama tutamwombea akiwa pale mchungaji ama ataletwa pale. Because of the grace of the Lord. Ni maombi pale juu. Ushers. Sister, you want to give your life to Jesus? You can lift up your hand. I see it again. Okay. Kama sio sasa, basi ukitufuata kwa vestry pia ni vizuri. Mchungaji, karibu.
Makofi mazuri kwa mhubiri wetu. Asante sana kwa kutubariki. The clarion call. Zote green. Zote usimame tafadhali, tuonyeshe zote green. Tunataka kuwa wote, simfanye vile ninafanya. Wote amufanyi.